Naam, Lutengano pamoja na Mwanaheri Maulid, rais ndio anakamilisha kulikagua gwaride hili ambalo limeongozwa na kikundi hichi cha band, ambayo bendi hii pia ni mchanganyiko, kuna polisi, kuna jeshi pamoja na kuna hawa vijana ambao wanawalinda wale wafungwa. Kwa hivyo wote wamechanganyika kwa pamoja, lakini aina ya kuvaa pia inajionyesha kamili kwamba hivi ni vitengo vitatu, na kwa sababu hiki ndio kikundi maalum cha bendi, ndio ambacho rais anapaswa akaguzwe. Na hawa kama unavyofahamu kwamba wao wanakuwa wamebeba vifaa vyao, kwa hivyo wanashindwa kupiga salute wala kufanya chochote. Kwa hivyo lazima kiongozi wao atoke na awakaguze au amkaguze rais katika kikundi hichi cha mwisho kabisa. Na kikundi hichi cha bendi kawaida ndo kinakuwa kikundi cha mwisho kuweza kutoa salute mbele ya rais. Kwa hivyo wao hutoka kule nyuma waliko na kuja mbele ili kuweza nao kutoa salute yao, kama ambavyo unamuona sasa Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein anarudi kwa mwendo wa ukakamavu kabisa, anakuja huku kwenye jukwaa kuu sasa, na taratibu nyingine za maandamano, ukaguzi wa umeshakamilika, lakini pia kupita kwa vikosi vyote hivi mbele ya rais vinapaswa vifanye hivyo. Lakini pia kwa mujibu wa ratiba leo kutakuwa na burudani za asilia, kutakuwa na burudani kutoka Unguja na kutakuwa na burudani kutoka kule kisiwani Pemba. Hizi ni burudani za ngoma asilia kama ambavyo ipo kawaida. Unajua mcheza kwao hutunzwa, na tusikatae wapi tulikotoka. Kwa hivyo burudani hizi zitakuwepo. Tukumbuke tu kwamba hali ya hewa mpaka sasa hapa uwanja wa Amani imetulia, na licha ya kijoto cha mbali, lakini hakuna jua linalong'ara kwa ajili ya kuumiza. Kwa hivyo leo inaonekana ni siku adhimu sana, kwa sababu ni siku ambayo hatujaitarajia wengi kama kutakuwa na hali ya hewa iliyotulia namna kama hii. Kwako Mwanaheri.
Asante sana Hafidh kwa maelezo yako hayo. Naam, wananchi mbalimbali wamefurahi sana, wanamwangalia Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ambapo anawasiliana na viongozi mbalimbali ambao wapo hapa katika sherehe hizi za miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na taratibu anaongozwa ili kuelekea katika sehemu yake ili aweze kupokea maandamano ya wananchi kutoka wilaya za Unguja, Pemba, taasisi mbalimbali, mashirika ya umma na wanafunzi wa vyuo. Anawasiliana na viongozi pale kama mnavyomuona. Kwa kweli hali ya hewa ni nzuri ya wastani ambayo hata mimi pia sikuitegemea kwa siku hii ya leo kama itakuwa hivi, kutokana na siku za nyuma hapo jua linatoka kweli kweli, lakini hali ya hewa ni ya kupendeza kabisa, na hali ya hewa ilivyo ni inawezesha wananchi ambao waliofika hapa kuhamasika zaidi na kuwa na amani na kuweza kuadhimisha maadhimisho haya kwa vizuri kabisa. Sijui Lutengano una lolote la kuongea?
Naam, kwa ulivyozungumza ni kweli, lakini siku za hapo nyuma mamlaka ya hali ya hewa ilionya kuwepo kwa joto kali sana, kwamba kulikuwa kuna mabadiliko ya tabia nchi yakiathiri maeneo mbalimbali. Jua ni kali kwelikweli, hususan eneo la Dar es Salaam hali ilikuwa sio shwari, lakini kwa hapa Zanzibar tenda naona mambo yamekuwa ni mazuri kabisa. Na mtazamaji wa TBC1 pamoja na ZBC ni